Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na story ambayo ipo toka siku ya jana ya ZAILISSA, ZAILISSA au ni Zainabwe ya ambaye anacheza kwenye tamthilia ya JUAKALI kama mtoto wa profesa, kama mtoto wa profesa, lakini ni mtoto wa yule mwanamke ambaye amecheza kama kijakazi wa ndani kwa profesa ZAILISSA. Tunafahamu alikuwa katika mahusiano na DULLA MAKABILA baada ya kuachana na DJ wa Jux, so akaingia katika mahusiano na DULLA MAKABILA, na of course mahusiano yao sasa hivi ni kama miezi miwili hivi au ya miezi miwili hivi zinafika. Wapo katika mahusiano na mara nyingi wamekuwa wakionekana wako kwa pamoja kwenye matukio mbalimbali na wanaonekana wanapendana sana. So wamefunga ndoa siku ya jana, japo ndo hivyo watu wana kuja na maswali yao kwamba mbona imekuwa ni faster faster hivyo, why, kwa nini DULLA MAKABILA ameamua kumuoa ZAILISSA mapema mapema hivyo chap chap? Kwa nini? Unajua zile, au ni kwa sababu ameona ZAILISSA labda anatupiana vijembe na yule mwanamume wake wa zamani ambaye ni DJ wa Jux. So jamaa ameamua kumweka ndani ili asije akafanya maamuzi ya kurudi kwa mwamba, haijulikani. So kuna interview mbalimbali ambazo wameweza kuzifanya hawa watu wote wawili, na hapa DULLA MAKABILA anasema hivi.
Hata mimi kumuoa ZAILISSA imekuwa habari ya kushangaza sana kwamba mbona imekuwa ghafla na nini, lakini mimi naona nimechelewa sana kwa sababu ZAILISSA ni mwanamke ambaye kwa mtu unayejua kabisa mke kabisa wife material, unaona kabisa ilibidi ile siku alonikubalia tu kesho yake ni muoe.
Unaona bwana, hayo ni maneno ya kwake DULLA MAKABILA, au ni maneno ya kwake DULLA MAKABILA. Lakini pia Zai yeye anasema hivi, ZAILISSA anasema hivi, acha nikuwekee.
Unaweza ukawa na mtu kwa muda mrefu na msiingie pia kwenye ndoa. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa mimi naamini ni mtu sahihi na wakati sahihi pia.
Okay. Kazi yake hujaiona kama inaweza kuja kuwa changamoto labda huko katikati?
Sidhani.
Sasa vipi unamwambia neno gani mume wako?
Nampenda sana.
Unaona bwana, so hayo ni maneno kutoka kwa mume na hayo ni maneno pia kutoka kwa mke. Haya, so baada ya kuwa
Kwa hata mimi kumuoa ZAILISSA imekuwa
hiyo ndoa imeweza kufungwa, komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba shogangu ZAILISSA hapa bwana huna, shogangu ZAILISSA hapa bwana huna. Sijui ni kwa nini, lakini ndo hivyo. Kama nilivyokwisha kuambia, watu wanatabiri mabaya sana kwenye ndoa za watu. Na katika dini zote mbili zinaamini kwamba watu wakishafunga ndoa manake Mungu yuko katikati yao. Kwa hiyo wewe unapofika sehemu ukaanza kukejeli ndoa za watu au ukatafuta namna yoyote ile ya kuvunja ndoa za watu au ukaongea maneno mabaya kuhusiana na ndoa za watu, jua pia unamdhihaki Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu yupo katikati ya wale watu ambao wamefunga ndoa. Ndio maana kuna kwenye kidini wanaamini au tunaamini kuwa ndoa ni ibada. Au pia hata Kiislamu wanaamini ndoa ni moja kati ya jambo takatifu sana kwa Mwenyezi Mungu. Yaani wanasema ndoa si vitu vya kuchelewesha kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ni baraka. Wanasema katika vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike chap chap ni kuzikwa kwa mtu, lakini pia kufunga ndoa. Kwa hiyo maana yake ndoa ni kitu fulani hivi ambacho kiukweli ni kikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata kwa dini ya Kiislamu anasema ndoa inapovunjika, wanasema mbingu waga inatikisika. Mwenyezi Mungu waga anahuzunika sana kuona watu wameachana, wamevunja ndoa. Ndio maana wanasema kwamba Mwenyezi Mungu anaandika, anasema talaka ni halali inayomuumiza. Yaani kwamba kutoa talaka ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu si kwamba labda anakuhukumu anakufanyaje, Ni halali kutoa talaka, sio haramu na nini, safi, lakini ni kitu ambacho kinamuumiza sana. Kwa hiyo manake ndo maana talaka waga si vitu vya kusapotiwa katika jamii. Unapotangaza kutoa talaka, yani hamna mtu ambaye ana support. Wanao support labda ni wale sasa ambao Mwenyezi Mungu sasa wanamtenda hata pia makosa. Wanaposema kutoa talaka bwana, mpe talaka. Mwenyezi Mungu nakuta wanamkosea. Unaona bwana. Kwa hiyo maana yake watu ambao wanadhihaki kwamba bwana ndoa ya ZAILISSA pamoja na DULLA MAKABILA haiko poa, wataachana muda si mrefu, wanakosea. Kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu manake ndoa ni baraka. Kwa Mwenyezi Mungu ndoa ni sunna. Kwa Mwenyezi Mungu ndoa ni jambo moja takatifu sana. Malaika na mbingu zinashangilia watu wanapofunga ndoa. Nimejaribu kugeuka kuwa mhubiri ili kuepusha haya maneno mawili matatu ya watu ambao wanasema kwamba ZAILISSA pamoja na DULLA MAKABILA hakuna ndoa kati yao, bali ni janja janja tu za hapa na pale. Yakaja akasema pia kwamba we naye umeoa kweli au? Yakaja akasema kama namuona siku zijazo. Yakaja akasema kwamba hii ilivyokuwa haya bwana. Yakaja akasema kwamba hapa kiukweli hata mimi naona hakuna ndoa. Yakaja akasema dada hata mishipa ya aibu hana. Du, nyie naogopa kwa sababu kwamba si mwanamke ana haki zote za kufanya chochote kwenye amani ya moyo wake. Anasema mwache alivyopigwa mpaka mimba ikatoka, mlidhani mchezo, mwacheni dada wa watu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema mwambie sasa aache mikorogo afanye maisha yake. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.